Kwa hapa kwa mfano kwenye display yetu sasa tumeingia kwenye website ya Laravel. Ukiingia na sifa yake kubwa ya Laravel kushinda framework nyingine, anakuambia is the most expressive PHP framework. Na kwenye nani yao hapo simuona love beautiful code, that's what we do. Kwa hiyo wameandika hivyo. Kwa hiyo unashangaa unavyoandika ni unavyoiambia labda, kwa sababu nani tunachofanya sisi ni kuiambia kompyuta ifanye kitu fulani. Kwa hiyo yale maandishi unavyoiambia labda create table fulani, kwa hiyo ndo nani inakupatia, ni kama vile unaongea na nani, na kompyuta. Unavyoanza kufanya labda nani kutengeneza controller sijui, utasema okay create controller, yenyewe inaelewa okay, ni kama vile unaongea nayo kompyuta. Ndio maana imepewa jina kwamba is the most expressive PHP framework. Sasa kitu kingine kabla hatuja dive in ni kwamba kwenye hizi frameworks zote niliongelea pattern, lakini siku nani design pattern ambayo sikuifafanua vizuri. Kwenye design pattern hapo kuna kitu kinaitwa nini? Kuna kitu kinaitwa MVC, ndo pattern maarufu ya programming ambayo imekuja miaka kuanzia nayo miaka ya 80 hivi, jamaa waligundua hicho kitu kwamba namna gani sasa application yote inakuwa ina logic, lakini namna gani tunaweza tukazitenganisha zile logic kwa namna ambayo itakuwa rahisi sisi kufanyia kazi. Lakini kama nilivyosema, hivi vyote havimaanishi kwamba usipotumia MVC programu yako haitarun au application yako haitafanya kazi. Itafanya kazi, lakini vipi mna communicate na watu? Mtu mwingine akija kusoma ni kama vile unapanga vitu ukivipangilia sehemu fulani, hata mtu mwingine akija anajua okay, nikitaka labda ofisini mafaili fulani yako sehemu fulani, inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kuyafuata. Sasa hiyo design pattern inaitwa model view controller. Ni kwamba model inadili na mafaili yote ambayo yanajihusisha na database, imeyaweka sehemu fulani, na tukienda kwenye hilo folder tutapata mafaili yote ambayo yanahusiana na nini? Na database. Tunakuja views. Views sasa ni zile labda ni forms, ni list ya zile nani utavozi display kwa user. Sasa hiyo pia hayo mafaili yote yanayohusiana na views yanawekwa kwenye folder lina folder fulani hivi. Alafu controller yeye yuko katikati kati ya model na view, ambao sasa ni sasa labda uko kwenye view, user yuko kwenye view, akiingiza pale unasema labda kulogin, tuchukue mfano wa form ya kulogin. User anapo login kule ataandika kitu 1 1 2 3 4. Ameandika kwenye view au form kule juu. Lakini sasa pengine tunavo login tuna check value kwenye database. Je, huyu mtu kweli ana exist kwenye database? Hii password na username aliyoingiza ni sawa? Kwa hiyo akiingiza hivyo vitu vinapita kwa nani? Kwa controller. Controller anasema okay, nimepokea request kutoka kwenye view ambayo imeingiza password na hiki kitu fulani. Anamtuma sasa model, hem nichekie kwenye database huyu mtu yupo. Anawasiliana nani? Na model. Kutoka hapo sasa anakuja tena anawasiliana na nani? Yule model anacheki. Kama yupo atarudisha jibu kwa controller, bwana huyu mtu yupo. Okay. Okay, basi kama huyu mtu yupo ngoja nimpeleke kwenye welcome form. Anarudisha jibu kwenye view. Sasa yule tulimpata huyu mtu mdirect kwenye view fulani. Anakuwa directed hivi. Kwa hiyo ndo namna hivyo vitu vinavyofanya kazi. Tukianza kunani kuangalia ndani yake utaona tunavyoweza kuvitofautisha.